Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii. Tunaendelea tena na somo letu la faida za kuokoka. Faida za kuokoka. Kwa nini tuokoke? Tunapata faida gani tunapookoka? Na tumekwisha kuangalia faida nyingi na leo tunaendelea. Leo tunaendelea. Kitu ambacho ninataka tukiangalie kwa haraka kinasema hivi: ukiokoka unapata neema ya uponyaji. Tena uponyaji wa papo kwa papo. Ninataka kuzungumza kwa upana kidogo juu ya kuhusiana na kuokoka na hiyo neema ya uponyaji. Ninaamini ya kwamba uko tayari mezani na kalamu yako na daftari yako na Biblia, uko pembeni ya redio yako, wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na marafiki zako, na uko tayari kujifunza pamoja na mimi. Ninaomba funga macho yako, tumuite yeye aliye mwalimu ambaye anaweza kutufundisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Asante kwa ajili ya jioni hii ambayo Mungu unatupa mimi pamoja na msikilizaji wangu kukaa mbele zako katika utulivu tukitamani kujifunza kutoka kwako. Ninajua ya kwamba wewe ndio chanzo cha wokovu, maana uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao Yesu Kristo akaja, akateswa, akasulubiwa pale msalabani, akachomwa mkuki, damu na nyama ikamwagika, damu na maji vikamwagika, ili aweze kuokoa ulimwengu, ili aweze kututakasa. Na Biblia inasema pale msalabani alisema imekwisha. Alichukua maovu yetu, alichukua umaskini wetu, alichukua huzuni zetu, alichukua na magonjwa yetu, alichukua kila kitu ili sisi tuweze kuishi maisha ya furaha na amani katika ulimwengu huu na hata tutakapofika kwako mbinguni. Na tuko mbele za uso wako jioni hii, tunatamani kujifunza kutoka kwako. Ninaomba ufalme wako sasa ukapate kutuelekeza na kutufundisha na kutusaidia. Ninakuita Roho Mtakatifu, mwalimu na mshauri, ukatufundishe mimi pamoja na msikilizaji wangu mahali hapa. Fungua fahamu zetu ili tukapate kuyaelewa yale unaotufundisha katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pendwa msikilizaji, nilipokuwa ninatafakari juu ya faida za kuokoka, Roho Mtakatifu aliniletea neno hili: ukiokoka unapata neema ya uponyaji wa papo kwa papo. Na akaniletea na andiko hili, akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako. Nilipokuwa ninatafakari juu ya neno hili, kwa nini alitangulia kusema akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako? Isitangulie akuponya magonjwa yako, akusamehe dhambi zako. Nimeona watu wengi wakikimbilia uponyaji bila kusahau kukumbuka ya kwamba yuko yule ambaye ndiye mponyaji. Na nilisikia watu wengine waliimba katika kwaya wakasema, watu wengi wanapenda uponyaji lakini hawamtaki mponyaji. Na nimeona watu wanaombewa leo, kesho wanaombewa, kesho kutwa wanakuja wanaombewa, lakini wanapona, akirudi kule nyumbani anarudia, anarudi tena anaombewa. Ni kwa sababu amepokea uponyaji lakini hana mponyaji ndani yake. Huyu anayekuponya ni yeye ambaye ana uwezo wa kutunza ule uponyaji ulioupokea ndani yako. Na ukimkosa huyu mponyaji, ina maana yule aliyeleta magonjwa ndani yako ana uwezo wa kuyarudishia na kuyaongezea na kuyaongezea.
Biblia inasema pepo anapomtoka mtu anazunguka atafute mahali pa kutua. Akikosa anasema nitairudia ile nyumba yangu. Nikikuta imefagiliwa vizuri nitarudia ndani ya hiyo nyumba. Na anasema hali ya yule mtu ambaye alitolewa pepo inakuwa mbaya kuliko mwanzoni. Kwa nini? Ukimpata mponyaji atausafisha moyo wako, na yeye atafanya makao ndani yako, na yule adui hana tena nguvu ya kuingiza cha kwake. Ninaomba nisome hili andiko. Andiko hili liko katika Zaburi 103 mstari wa 3. Ninataka tuanze na hilo andiko. Ule mstari wa kwanza pale juu, Daudi anaiambia nafsi yake, nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam na vitu vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Ndiyo mstari wa 3 akasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4 anasema, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejea kama tai. Kwa nini Daudi aliandika maneno haya? Ni kama vile alikuwa anagombana na nafsi yake. Anaona kama nafsi yake haitaki kumhimidi Bwana, haitaki kumshukuru Mungu, haitaki kumtukuza Mungu. Anaiamuru, nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Na akaanza kuiambia kwa nini imuhimidi Bwana. Akasema huyu Bwana ndiye aliyekusamehe maovu yako yote na akakuponya na magonjwa yako yote. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Huyu ni mzee Yakobo anasema maneno haya. Kuna umuhimu wa kuangalia ni kitu gani kwanza kinatangulia na kitu gani kinachofuata. Ni kitu gani cha kukipa kipaumbele. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hakuna jinsi tunaweza kumpinga shetani akatukimbia kama hatujamtii Mungu. Nilikuwa ninafundisha juu ya uwana wa Mungu, kwamba ukiokoka unazawadiwa kuwa mwana wa Mungu. Hasa kama wewe hujaokoka, bado ni mtoto wa Ibilisi, bado shetani anakutumikisha katika dhambi, huwezi kumpinga akakubali hata ungefanya nini, hata ungefunga siku 100. Sharti la kwanza ni lazima umtii Mungu, ukubali kuondoka kwa Ibilisi na kuwa mwana wa Mungu. Ukisha kuwa mwana wa Mungu unapewa mamlaka, na nilishafundisha juu ya mamlaka ya kuzipinga kazi zote za yule adui. Sasa tunapokuja katika masuala ya uponyaji, Biblia inasema mwenye haki ya kuponywa ni yule mtu ambaye amesamehewa dhambi zake zote, yule ambaye maovu yake yote yamesamehewa. Na yule baba anayesamehe anasema hivi, akisha kusamehe hayo maovu anayatupa mbali kama ilivyo mashariki na magharibi, na wala hayo maovu hayakumbuki tena. Haleluya, haleluya. Mpendwa msikilizaji, kuna mambo ambayo Mungu anafanya ukishampa Yesu maisha yako. Na mimi ni shahidi wa huo uponyaji wa papo kwa papo. Ninakumbuka kabla sijaokoka nilikuwa ninasumbuliwa sana na mambo mawili. Jambo la kwanza lilikuwa hizi wanaita tonsillitis au mafindofindo. Kuna hivi vitu vinatokea ghafla, unajua zimevimba huko kwenye makoo na yanavimba huna habari.
Saa ile unataka kula, unajaribu kumeza, kumbe huwezi tena kumeza, kuna vitu vimeshavimba huko kooni. Wanaziita mafindofindo au kwa kizungu wanaita tonsillitis. Hizi zilinitesa sana. Na ilikuwa zikivimba hata ningekunywa dawa mpaka nikachomwe ile sindano ya mafuta, si inaitwa penicillin. Na mara nyingine nimelazwa hospitali, nilikuwa nalazwa hospitali kwa ajili ya vitu hivi. Lakini pia nilikuwa na shida ya baridi ya abisi. Hiyo baridi ilikuwa inashika joints za vidole vya mikono, vidole vya miguu, na saa ingine huku kwenye mabega katika muunganisho wa mkono hapo juu. Na ilikuwa inatokea tu ghafla, nashangaa nanyanyua mguu, kidole kinauma, siwezi hata kuweka mguu chini. Lakini vilitowekaje, vilipoteaje, vilipona wakati gani mimi sijui. Lakini nilipookoka hivi vitu havikunisumbua tena. Nilijishangaa tu siku moja nikaanza kutafuta, hivi zile mafindofindo zilienda wapi? Hivi zile baridi ya abisi ilienda wapi? Nilikuwa naumwa magoti, miguu. Na ndipo nilipokutana na andiko hili, akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako. Lakini pia nilikuwa na shida ya tumbo. Tumbo langu lilikuwa dhaifu, nilikuwa siwezi kula maharage. Nikila maharage ninavimbiwa. Na nimekuwa na shida hiyo mpaka nimekuwa sekondari, lakini hii kitu ilipotea. Sasa hivi mimi nakula maharage, sina cha kiungulia, sina cha kitu chochote. Nina enjoy maisha ndani ya Kristo. Huyu Yesu ukimkubali, ukamgeukia, ukampa maisha yako yote, yeye anaanza kukutengeneza, kukurekebisha, kukusaidia ili uishi maisha yaliyojaa amani na furaha. Kwa sababu ukiwa mgonjwa huwezi kumfurahia Mungu. Lakini ninataka nikuambie kitu, ya kwamba unapompokea huyu Yesu, uponyaji ni haki yako. Uponyaji ni haki yako. Na ndiyo maana nimezungumza sana katika vipindi vilivyotangulia ya kwamba ni lazima umjifunze Mungu, umjue Mungu kupitia kusoma neno la Mungu, ili ujue haki zako ni zipi kama mtu aliyeokoka. Katika Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Biblia inasema, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndiye Bwana nikuponyaye. Yeye ndiye Bwana akuponyaye. Atakuponya na magonjwa yako yote, atakuepusha na magonjwa yanayokunyemelea kwa sababu ya uharibifu ulioko duniani, ikiwa utaisikiliza sauti yake kwa bidii, sauti ya Bwana Mungu wako, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Hapo ndipo Mungu ataondoa magonjwa katika mwili wako na atazuia magonjwa yasiingie katika mwili wako, kwa sababu yeye ndiye Bwana atuponyaye. Haleluya! Huyu Bwana yeye anajiita mponyaji. Ndio maana nilitangulia kusema ukimpata huyu mponyaji umepata Vyote, umepata vyote. Huyu Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana tumesoma katika vipindi vilivyotangulia, Biblia inasema Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Kwa anapoingia ndani yako, kama kulikuwa na magonjwa, kulikuwa na dhambi na uovu na makosa, anazivunja na kuziharibu zote, na anaweka uzima na afya ndani ya moyo wako. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43, kitabu cha Isaya sura ya 43, Biblia inamtaja Yesu. Biblia inamtaja Yesu kwamba alichukua magonjwa yetu yote pale msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Samahani, kitabu sio hicho, lakini ninaomba nikuelezee. Biblia inasema aliyachukua mateso yetu pale msalabani, alichukua dhambi zetu pale msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kusudi la Yesu kwenda pale msalabani ni ili achukue magonjwa yetu, achukue taabu zetu, achukue shida zetu, achukue huzuni zetu. Akishachukua yote atupe amani na furaha. Na kama Yesu angelikuwa hawezi kututendea hayo, kusingekuwa na sababu ya Mungu kumruhusu aende msalabani. Kusingekuwa na sababu ya Mungu kumruhusu aende msalabani. Ninataka kusema nini? Ya kwamba pale msalabani yote yaliisha. Pale msalabani yote yaliisha. Na ndiyo maana ukimuita Yesu na ukimkumbusha habari ya msalaba, ni lazima akutendee jambo. Ni lazima akutendee jambo. Lakini katika kitabu cha Mambo ya Pili ya Nyakati, Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 30 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 30, samahani. Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 30 na mstari wa 20. Biblia inaendelea kusisitiza juu ya huu uponyaji. Biblia inaendelea kusisitiza juu ya uponyaji, ya kwamba uponyaji ni haki ya watoto wa Mungu. Mambo ya Pili ya Nyakati 30 mstari wa 20. Mstari wa 20 Biblia inasema, Bwana akamsikia Hezekia akawaponya watu. Bwana akamsikia Hezekia akawaponya watu. Mstari wa 19 akasema, aukazae moyo wake kumtafuta Mungu Bwana, Mungu wa babaze, hata ikiwa si kwa utakaso wa patakatifu. Hezekia alikuwa na maombi. Walipokuwa wamekusanyika Yerusalemu watu wengi katika sikukuu ya mikate isiyochachwa. Kwa hiyo Hezekia alikuwa akifanya maombi mbele za Mungu. Na Biblia inasema naye Hezekia alikuwa amewaombea akisema, Bwana mwema na amsamehe kila mtu, aukaze moyo wake kumtafuta Mungu Bwana Mungu wa babaze, Hata ikiwa si kwa utakaso wa watakatifu. Hezekia aliomba maombi haya ya kuwaombea watu, akiwaombea rehema, akamwambia Bwana, naomba umsamehe, umsamehe kila mtu. Katika maombi haya ya Hezekia, sioni mahali popote ambapo panasema Hezekia aliomba kwamba Mungu awaponye hawa wana wa Israeli magonjwa yao. Lakini ninaona Biblia ikisema Hezekia alikuwa amewaombea watu akimsihi Bwana awasamehe. Lakini mstari wa 20 Biblia inasema Bwana akamsikia Hezekia akawaponya watu, akawaponya watu. Ninataka uhusianishe juu ya msamaha na juu ya uponyaji. Mstari wa kwanza tuliosoma unasema akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako. Hapa tunaona Hezekia akiwaombea watu msamaha, akitubu mbele za Mungu na kuomba rehema kwa ajili ya watu, na tunaona Mungu akiwaponya na magonjwa yao. Hii inaonyesha ya kwamba Mungu anapokusamehe, kama kuna shida ndani ya mwili wako, Mungu ataiondoa, kwa sababu uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu. Lakini ninataka tusome Zaburi ya 34 na mstari ule wa 4. Zaburi ya 34 na mstari ule wa 4. Biblia inasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Na pale juu Daudi anaanza na kusema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Daudi alikuwa na hofu ya kitu gani? Kwa sababu uponyaji sio lazima uwe uponyaji wa magonjwa, lakini kuna uponyaji unaondolewa katika hofu. Biblia inasema hofu huleta dhambi na dhambi huleta magonjwa. Magonjwa mengi tulio nayo katika miili yetu, mengi yanasababishwa na dhambi. Kwa sababu shetani hana uhalali wa kuingiza kitu chochote katika miili yetu. Ni pale ambapo anaona hamna kinga na hamna ulinzi. Unapookoka, Mungu anafanyika ulinzi wako, Mungu anafanyika kinga yako, Mungu anakuzungushia ulinzi. Na hakuna jinsi shetani anaweza kupenyeza cha kwake, ni pale ambapo wewe binafsi umemfungulia mlango. Kwa hiyo Daudi anaandika, anasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Alimtafutaje Bwana? Kuna vitu vilivyotangulia hapo na ndipo uponyaji ukatokea. Hakuna jinsi ambavyo tuweza kwenda mbele za Mungu bila kuomba rehema, bila kuomba msamaha. Na ndiyo maana Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watautafuta uso wangu na kuniomba, nitasikia maombi yao. Kwa kanuni ya kwanza ya kumwendea Mungu ni lazima tutafute rehema. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi ambayo Mungu anayasikia ni rehema, toba na msamaha. Lakini kwenda tu mbele za Mungu, hujaamua hata kuokoka, hujaamua hata kutafuta upatanisho na Mungu. Unamwambia Mungu nataka kiatu, Mungu nataka gari, Mungu nataka nyumba, maana ninaona ndio mahubiri yaliyoko duniani katika kizazi hiki. Watu hawapatanishwi na Mungu, watu wanapatanishwa na vitu. Na hata wakipokea hivyo vitu havidumu, maana havina ulinzi wa Mungu. Tukitaka Kupokea vitu kwa Mungu ni lazima tujipatanishe na Mungu. Kwa hiyo Daudi alipoenda mbele za Mungu alijipatanisha na Mungu, na ndipo Mungu alisikia maombi yake akamponya. Akamponya na hofu zake, akamponya na makosa yake, akamponya na magonjwa yake. Na ndipo akasema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zangu zi kinywani mwangu daima. Haleluya. Haleluya. Lakini tunaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Huyu ni Bwana Yesu. Tunaambiwa alikuwa akizunguka katika Galilaya yote. Kitu cha kwanza alichokuwa akifanya, alikuwa akifundisha watu katika masinagogi yao. Alikuwa akifundisha, alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme ni injili ya wokovu, watu wamrudie Mungu. Na kisha alikuwa akiponya magonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Hakuna jinsi unaweza ukahubiri habari ya uponyaji kabla hujahubiri habari ya wokovu. Maana Mungu anamponya mtu ambaye tayari moyo wake umekuwa mkamilifu mbele zake. Huyu ni Yesu mwenyewe. Alihubiri habari njema ya ufalme. Aliwafundisha watu jinsi ambavyo wakimpata Yesu yeye ndiye mponyaji, na jinsi ambavyo Yesu akiingia katika maisha yao atawasamehe na kisha atawaponya. Haleluya. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Biblia inasema, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hebu tumwangalie huyo Isaya alipokuwa anatoa unabii katika Isaya 53 mstari wa 4. Isaya 53 mstari wa 4. Na hili ndilo lile andiko ambalo nilikuwa ninalitafuta. Kama mnakumbuka tulisoma Isaya 43, ilikuwa ni Isaya 53. Na ninaomba nianzie pale juu mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumheshimu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hapa anasema katika Mathayo, mwenyewe alichukua udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Nilikuwa ninasema ya kwamba hii ndiyo iliyomleta Yesu hata akaenda msalabani. Biblia inasema alidharauliwa, wala hakuna mtu aliyemheshimu. Ukiangalia mateso ya Yesu pale msalabani alipokuwa anahukumiwa na Pilato, unaweza ukaona jinsi ambavyo wale Wayahudi walimdharau, wale Wayahudi walimtukana, wale Wayahudi hawakumuona kuwa ni kitu, na jinsi ambavyo walisema afunguliwe Baraba, Yesu ahukumiwe. Tunaweza tukawaangalia wale Wayahudi siku hizo za Yesu Kristo. Lakini hebu tuangalie hiki kizazi. Mtu ukimwambia habari za Yesu, ukamwambia Yesu anaweza kukusamehe dhambi zako, Yesu anaweza kukuponya magonjwa yako, ni wachache wanaomkubali Yesu katika maisha yao, lakini wengi wanadharau Injili na wengi wanaidhihaki Injili. Lakini Biblia inasema alijeruhiwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Yeye alikuja kuchukua magonjwa yetu kama inavyosema katika Mathayo 8:17, na alikuja kwa ajili ya kuchukua udhaifu wetu. Kwa hiyo huyu Yesu unapompokea, unapookoka, yeye anakuponya. Ninajua utakuwa unajiuliza, mbona mimi nimeokoka na bado ninatumikia kifungo cha magonjwa? Mbona mimi nimeokoka lakini ninatumikia kifungo cha magonjwa? Na mimi nisingetamani kuacha maswali. Nimesema unapookoka ukayatoa maisha yako kwa Mungu, ukadhamiria ya kwamba umefanya maamuzi ya kuishi maisha matakatifu na ukafanyika kuwa mwana wa Mungu, Mungu anashughulika na maisha yako. Lakini nimetangulia kusema hizi ahadi, haya maisha baada ya kuokoka yanapatikana kwa kumjua Mungu. Ni lazima umjue Mungu uliyemkimbilia na ujue uwezo wake, uzijue nguvu zake, ndipo unaweza kuwa na mamlaka ya kwenda kudai uzima na uponyaji, na unaweza kuwa na mamlaka juu ya Ibilisi. Shetani hana mamlaka juu ya mwana wa Mungu. Vipindi vilivyopita tulikuwa tunazungumza habari za Ayubu, na tukaona jinsi ambavyo shetani hakuwa na uwezo wa kugusa kitu chochote cha Ayubu mpaka alipopewa ruhusa na Mungu. Na Mungu alimpa ruhusa shetani ili shetani ajue ya kwamba Ayubu ni mtu mkamilifu mbele za Mungu, na Mungu alikuwa anajivunia kuwa na Ayubu. Utakapofikia katika hatua ya ukamilifu kama aliyokuwa nao Ayubu, shetani hana jinsi ya kukugusa. Shetani aliruhusiwa akagusa mali zote alizokuwa nazo Ayubu, akaua mpaka watoto wake. Lakini alikuwa hana ruhusa ya kugusa afya ya Ayubu. Ni mpaka shetani alipoenda mara ya pili mbele za Mungu, akasikia Mungu anaendelea kumjivunia Ayubu ya kwamba pamoja na kwamba ulinishawishi nikakuruhusu ukaangamiza kila alichokuwa nacho, lakini bado Ayubu yuwa ananicha na kutembea katika ukamilifu. Shetani akamwambia mtu ana afya, ana amani, ana furaha, hebu gusa hiyo afya yake uone. Mungu akamwambia mguse, lakini roho yake niachie mimi. Biblia inasema shetani alienda akagusa, akaweka majipu mabaya katika mwili wa Ayubu. Ayubu akajikuna toka utosi wa kichwa chake mpaka unyayo wa miguu yake. Ninachotaka Kukuonyesha ni ya kwamba shetani ukishamwamini Mungu hana mamlaka juu ya chochote ulicho nacho, wala hana mamlaka juu ya afya yako. Ni hapo anaporuhusiwa na Mungu, tena kwa sababu. Maana Biblia inasema wakati ule yule rafiki yake na Yesu alipokufa, Lazaro, walipomuuliza wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaambia ugonjwa sio wa mauti, bali ulikuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ina maana Mungu aliruhusu Lazaro augue ili Lazaro augue na kisha afe, ili Yesu aende akamfufue na kisha Mungu atukuzwe. Hiyo Mungu aliruhusu. Lakini kuna magonjwa ambayo yanatupata kwa sisi kufungua milango wenyewe. Ninajibu maswali yako. Usije ukaniambia mbona mimi ni mgonjwa, mbona naomba siponi, mbona naombewa siponi. Kuna magonjwa ambayo yanakuja kwa sababu ya sisi kufungua milango. Kuna kanuni na sheria za Biblia kwa kila mtu aliyeokoka. Na ndiyo maana tumesoma andiko hili ya kwamba ukitii na kufuata sheria zangu zote na kuenenda sawasawa na mapenzi yako, mapenzi ya Mungu, Biblia inasema Mungu anasema sitaweka tena magonjwa ya Wamisri ndani yako. Kuna neno la utii. Wakati mwingine tunashindwa kumsikiliza Mungu na tunafanya vitu ambavyo vinapelekea adui apate nafasi ya kupenyeza mishale yake. Unapookoka na kuwa mwana wa Mungu, una ulinzi wa Mungu. Nitoe mfano wa andiko moja. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Na Biblia inasema haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu katika Kristo Yesu. Ninajua utaniuliza unasoma wapi? Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Unaona, andiko hili linatuagiza kutokujisumbua. Na ni kwa jinsi gani tunaweza kukajisumbua kwa maneno yanayotusumbua? Ni kwa kuwaza. Mawazo ni mlango mkubwa wa adui wa kupenyeza vya kwake. Na ndio maana tunaagizwa kwamba kama kuna masumbufu yoyote yanaweza kutupata katika maisha yetu, tunatakiwa tutumie silaha hii kwa kuomba, kwa kusali pamoja na kushukuru. Na haja zetu zote tuzipeleke kwa Mungu. Mungu atachukua, alafu atatupa amani ipitayo akili zote. Sasa nasikia watu wanasema hivi, mimi ni mwanadamu, mimi ni mtu mzima, lazima niwaze. Unapokuwa unawaza, unazungumza na mtu ambaye humuoni katika macho haya ya damu na nyama, lakini anakushauri, anakusemesha, anakuelekeza. Na huyu mtu ambaye humuoni hakuelekezi mema wala mabaya. Unaweza ukawaza juu ya mtu aliyekukwaza, mtu ambaye amekunena vibaya, mtu ambaye amekutukana. Unapoanza kuwaza juu yake, shetani anaanza kukuhubiri, huyu unatakiwa mfanye 1 2 3, fanya hivi, fanya hivi. Unajikuta Unasikia hasira, uchungu unaingia ndani yako, na wengine unaweza ukaona mtu anadondosha machozi mwenyewe unashangaa huyu mtu analia nini? Inapofikia kiwango hicho, shetani anaingiza uchungu. Shetani akishaweka hasira, ni rahisi kukuataki kwa magonjwa ya moyo, ni rahisi kukuwekea uchungu ambao unakusababisha kuwa magonjwa kupenya ndani yako. Sasa hapo huwezi kumlaumu Mungu kwamba mbona niko na magonjwa, mbona huniponyi. Lakini katika kitabu cha Waefeso, naona muda sio rafiki, ninaenda kumalizia. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu anaweza kufanya kazi ndani ya mtu kulingana na kiasi cha imani aliyo nayo. Kwa hiyo kiasi cha imani au nguvu unayokuwa nayo katika Mungu ndicho kinaamua upokee uponyaji kwa kiwango gani. Ndicho kinaamua viwango vya Mungu kukuhudumia. Kwa kabla hujalalamika kwamba mimi ni mgonjwa, mimi ni nini, angalia imani yako. Unaamini kiasi gani katika uponyaji ulioandikwa katika Biblia? Angalia, je, una Mungu mkubwa kiasi gani? Imani inamweka Mungu katika nafasi ya kutenda. Wanaweza kwenda watu wawili mbele za Mungu kuomba fedha. Mwingine akaomba milioni 10, mwingine akaomba 10,000. Kama imani yako ni ya kupokea, umemweka Mungu kwamba unaamini kwamba Mungu anazo milioni 10, unaweza ukashangaa unapokea milioni 10 na yule aliyeomba 10,000 asipokee, kwa sababu imani yake inasema hivi Mungu atanipa 10,000 kweli? Labda ningeomba 500. Unaona? Kwa hiyo tunapoongea habari ya kusamehewa dhambi na kuponywa magonjwa yetu, Mungu anabaki kuwa Mungu mponyaji. Na hakuna jinsi tunaweza tukambadilisha Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu mponyaji. Ni mimi na wewe tumtafuta huyu Mungu kwa kiwango cha kufikia mahali ambapo tunaamini ya kwamba shetani hawezi kunigusa, maana ninaye Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema mwingine ana imani anakula vyote, mwingine ana imani anakula hiki hiki hali. Ni imani yako, na nisisitize ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ni nguvu yako na bidii yako utakavyojitahidi kumtafuta huyu Mungu uliyemkimbilia, uliyemgeukia, ndipo aweze kukutendea yale ambayo unayahitaji katika maisha yako. Na nimesema vitu vingi haviji hivi hivi, vitu vingi vinatengenezwa. Hebu fanya bidii ya kutafuta kuukulia wokovu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu, alafu uone ya kwamba Mungu hatakuponya. Fanya bidii. Nina watu wengi wana ushuhuda, anakuambia mimi nina miaka 5 sijawahi kukanyaga hospitali wala kumeza kidonge. Hayo yanawezekana. Lakini imani yako iko kiasi gani? Ni jinsi gani unamjua, unamfahamu huyu Mungu ambaye anaponya papo kwa hapo na ambaye anaweza kukuzingira shetani asiweze kukuataki? Maana kila siku shetani anatuma mishale. Ni wewe mwenyewe uwe na kifua cha kuikinga ile mishale na kuirudisha kwa shetani. Uponyaji ni chakula cha watoto wa Mungu. Ukishaokoka, uponyaji ni haki yako. Mpendwa msikilizaji, Nimezungumza kwa kirefu sana na ninaamini ya kwamba umenielewa. Na nimesema wazi ya kwamba Mungu atabaki kuwa mponyaji. Kwamba umeponywa au hujaponywa, Mungu atabaki kuwa mponyaji. Na kanuni ya Mungu kukuponya, anasema akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako yote. Kanuni, ukishaokoka basi uponyaji ni chakula chako. Hiyo ni marupurupu ya watu waliookoka. Ninapenda kuomba na wewe ambaye unasema nimefuatilia mafundisho haya, ninahitaji neema ya Mungu ili niweze kumjua Mungu zaidi. Ninahitaji kurudi kwa Mungu anisamehe dhambi zangu, niingie katika nafasi ya kuweza kuponywa magonjwa yangu. Shika mkono wako mmoja moyoni, nyanyua mkono wako mmoja juu, sema: Ee Mungu Baba. Ee Mungu Baba, ninakuja mbele za uso wako. Nimetambua makosa yangu na dhambi zangu, na nimejua ya kwamba makosa yangu yamekuwa sababu ya shetani kunigandamiza katika magonjwa. Nami ninapenda kukurudia wewe Mungu. Ninaomba unisamehe. Ninatubu. Ninaomba unihurumie. Ninaomba unisafishe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ninaomba unizae mara ya pili. Ninaomba unifanye kiumbe kipya. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Nifanye kuwa mwana wako ili niwe na sababu ya kuwa mrithi wa uponyaji. Tangu leo ninakugeukia wewe. Tangu leo ninaacha maisha ya uovu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia mafundisho haya tangu tulipoanza kipindi hiki. Ninamleta mbele za uso wako nikikusihi umhurumie na umrehemu. Pale ambapo ameshindwa, pale ambapo ameshindwa kuwa na imani, pale ambapo amefungua milango na adui amemshambulia, ninakusihi Mungu umsaidie. Mtie nguvu, mpe neema ya kujifunza maneno yako, mpe ufahamu wa kuyaelewa maneno yako na kuyatendea kazi, ndipo akawa na ujasiri wa kumpinga shetani na shetani amkimbie. Ninaomba umpe neema ya kuendelea kufuatilia mafundisho haya na umpe neema ya kuwa mtendaji wa neno katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji, asante kwa kuwa msikilizaji mwaminifu wa somo hili la Saa ya Wokovu ni Sasa. Tunapoendelea na kipindi hiki na mafundisho haya ya kwa nini tuokoke, faida za kuokoka, yawezekana kuna mahali umeshindwa kunielewa, ungehitaji nikueleweshe zaidi. Yawezekana kuna mahali unahitaji ushauri. Yawezekana unatamani kunipigia, unatamani kunisikia, unatamani usaidizi wa kwangu. Ninaomba tuwasiliane kwa namba hii 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Ninaomba usibipu, upige simu au utume message. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi hivi. Amen.